Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mbele yenu nimesimama ni daktari kutoka hospitali ya St. Nathan Mtewele iliyoko Njombe, na kwa majina anaitwa Amos Mbowela. Nafahamika zaidi hapa kazini kwa jina la Dr. Mbowela, ni daktari bingwa wa upasuaji. Karibu sana katika hospitali yetu ya St. Nathan Mtewele. Mbele yangu hapa, nyuma yangu hapa unaiona hospitali ambayo unaona bango pale ni St. Nathan Mtewele Hospital. Ni hospitali ambayo iko katika ngazi ya wilaya. Ni hospitali ambayo inatoa huduma za aina mbalimbali kuanzia wagonjwa wa nje mpaka wagonjwa wa ndani, lakini hospitali ambayo inatoa huduma za kibobezi, za kibingwa hasa katika nyanja ya upasuaji. Tunafanya upasuaji wa wagonjwa wenye matatizo ya mifupa, lakini pia tunafanya upasuaji mkubwa pamoja na upasuaji mdogo, na huduma hizi zote zinapatikana masaa 24. Lakini zaidi katika hospitali yetu hii tuna vipimo mbalimbali ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuweza kubaini matatizo mbalimbali. Tunavyo vipimo vya maabara ambavyo vinatosheleza kwa matatizo mbalimbali na hasa hasa nikizungumzia zaidi upande wa culture. Siku hizi tuna changamoto kubwa sana ya drug resistance, lakini hapa kwetu tumejikita kwa kiwango kikubwa sana hasa upande wa cultures. Tunafanya blood culture kwa kutumia mashine za kisasa, lakini tunafanya pus culture, high vaginal swab cultures na kadhalika. Lakini pia ukienda upande wa maabara hapo hapo nipende kuongezea, tunafanya vipimo vya homoni mbalimbali, hormones za kina mama, hormones za kina baba, lakini kuna hormones zingine ambazo za thyroid tunaita, zote zinapatikana hapa. Lakini tukienda upande wa maabara radiology tunaweza kufanya vipimo vyote vinavyohusiana na x-rays. Tunaweza tukafanya studies mbalimbali kama vile barium swallows, barium meals, barium enema, lakini tunafanya pia hata HSG, lakini pia tuna huduma za echo, tunatoa huduma za echo pia, Doppler ultrasound na kadhalika. Kwa unaweza ukaona ni kwa kiasi gani tuna uwezo mzuri wa kuweza kufanya radiological investigation, kwa maana kwamba vipimo hivi kwa njia ya mionzi, lakini pia uwezo mkubwa wa kuweza kubaini matatizo mbalimbali kupitia vipimo vyetu vya maabara kama nilivyosema awali. Lakini sambamba na hilo hospitali yetu inatoa huduma za private, kwa tuna general care tunatoa hapa, maanake wagonjwa wetu ambao wanalazwa anaweza kuopt kulazwa wodi za kawaida, lakini tunatoa huduma pia za private. Tuna wodi za private, lakini pia tuna wodi za VIP ziko katika hali nzuri sana na muda wote mteja wetu au mgonjwa yote atakayehitaji kupatiwa huduma hizi katika sehemu hizo nilizozitaja zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Baada ya kuzungumza haya machache, nitapenda tusogee kidogo, tuingie katika eneo la mapokezi, tuende mpaka eneo ambalo daktari atampokea mgonjwa na kumsikiliza na kuanza kufanya mazungumzo mbalimbali. Nikiwa kama daktari bingwa wa ubobezi, daktari bingwa wa masuala ya upasuaji, nitapenda zaidi kujikita katika kipengele hichi, tuweze kuona huduma mbalimbali za kiupasuaji zina patikanaje na zinafanyikaje. Kwa hiyo tutakapoelekea ndani, basi nitajikita moja kwa moja katika upande huo. Karibu tuendeni ndani tuweze kuona huduma zetu zinaanzaje na zinapatikanaje. Asante.